Mheshimiwa Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru na mimi kunipa nafasi nichangie katika wizara hii ya muhimu sana ya viwanda na biashara. Lakini kama mama na mzazi, naomba nichukue fursa hii kuwapa pole familia zote za wale vijana wetu waliofariki pale Karatu zaidi ya 33, na Mwenyezi Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Komando Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kauli mbiu yake mahiri kabisa ya kwamba Tanzania ya viwanda inawezekana. Amekuja na good spirit ya uchumi wa viwanda, na mimi nina hakika kabisa tukimuunga mkono kwa vitendo inawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ninatoka katika mikoa ya Nyanda za Juu Kusini na ninaelewa kabisa kwamba serikali haijengi viwanda, serikali ina facilitate viwanda. Lakini pamoja na hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa nataka kujua serikali inapoingia katika miradi ya kimkakati kama vile Liganga na Mchuchuma, nimedeclare interest, mimi natoka mikoa ya huko. Lakini serikali hii, Mheshimiwa Naibu Spika, haitoi GN, government notice. Sasa matokeo yake ni kwamba miradi mingi inasimama. Haijulikani miradi hii itaanza lini, miundo mbinu haieleweki, power purchase agreement zake hazieleweki. Serikali, ninamuomba kaka yangu Mheshimiwa Mwijage, pamoja na kujieleza vizuri sana, lakini atuletee majibu yenye tija atakapokuja kuwind up hapa juu ya swala zima la mradi ule wa Liganga na Mchuchuma. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ni swala zima la kodi. Kodi za VAT kwa wawekezaji wenye viwanda nchini, Mheshimiwa Naibu Spika, ni tatizo kubwa sana. Wawekezaji hawa wanachajiwa VAT kwenye utengenezaji wa bidhaa za ndani. Lakini cha ajabu na cha kusikitisha sana ambacho ninashindwa kuelewa mpaka kesho, bidhaa zinazokuwa imported hizi kutoka nje hazina VAT. Sasa mimi nashindwa kuelewa kabisa hapa, Mheshimiwa Naibu Spika, hivyo tunaua hili soko la ndani ama tunajenga? Na mfano mzuri ni kwenye hizi textile factories. Hata hapa Dodoma kwenyewe kuna kiwanda cha gypsum mpaka kimefungwa kwa sababu hizo hizo ambazo mimi ninazitoa. Mimi ninaamini inawezekana kabisa. Buy Tanzania, use Tanzania. Tujivunie products zetu za hapa nchini jamani, inawezekana. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ni swala la hii NEDF, kwa maana ya kwamba National Entrepreneurs Development Fund. Hii pesa serikali inahitaji iipe wizara kwa nguvu sana, kwa sababu inasaidia sana kuinua wafanyabiashara wadogo wadogo. Hivyo tunaomba serikali itilie mkazo swala zima hili la NEDF, na hii itasaidia kuleta ile kitu tunaita one district one product, kwa sababu yote haya yanawezekana tukiwa na mikakati thabiti na yenye tija kwa vitendo. Lakini pamoja na haya yote, Mheshimiwa Naibu Spika, mwenzangu pale mbunge wa Muheza Balozi Adadi amezungumza. Tunazungumzia ukuaji wa viwanda. Mimi ninatoka Mbeya. Kule kwetu Mbeya kuna viwanda vingi sana vimekufa, yamebaki ni magofu tu. Sasa tunaelewa kabisa ufufuaji wa viwanda uko chini ya TIARA, lakini pamoja na hayo tunataka serikali itupe mkakati wa ufufuaji wa viwanda hivi umefikia wapi, kwa sababu kule kwetu Mbeya majengo yale yamebaki ni magofu, rasilimali zinapotea bure. Sasa haya yote ni swala ambalo halieleweki. Tunahitaji Mheshimiwa Waziri, hata kama iko chini ya TIARA, tuletee mkakati mzima wa serikali juu ya ufufuaji wa viwanda, ili twende na dhana nzima ile inayosema ukuaji wa viwanda, ufufuaji wa viwanda na ujengaji wa viwanda. Na mambo mengine ninayozungumza kule kwetu Mbeya Textile ni magofu, Tanganyika Packers magofu, sijui hazina kutengeneza sabuni, vyote hivyo ni magofu, ni magofu, ni magofu. Mheshimiwa Naibu Spika, mwenyewe unaelewa hii ni hasara hata zana za kilimo.
Ni hasara kubwa. Na rasilimali zetu zinapopotea bure, ina maana serikali yetu hii yenye nia njema ya awamu ya 5 tunakuwa hatufikii zile ndoto zetu tunazosema ukuaji wa viwanda. Na kama ikishindikana West to West pia tupate PPP, provided tunaweza kupata ile win-win situation. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Naibu Spika, nisigongewe kengele, ninaunga mkono hoja hii ya biashara na viwanda, lakini kaka yangu Mwijage ukija hapa tuletee majibu ambayo yanatija kwa vitendo. Asante sana.
Mheshimiwa Mwijage, viwanda mkoani Mbeya, nadhani umesikia hapo.
Nakushukuru sana kupata muda huu waweza kuchangia hii hoja muhimu sana ya viwanda. Kwanza Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais na awamu yake ya 5 kwa kuweka msisitizo mkubwa sana kwenye viwanda. Viwanda ni kitu muhimu sana kwenye nchi yoyote na ndio inayokuza pato la taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na shukrani hizo, lakini utakumbuka kwamba viwanda vingi kwenye hii nchi vilikuwa Tanga. Tanga ilikuwa ni kitovu cha viwanda, lakini viwanda sasa hivi mkoa wa Tanga vimekufa kabisa. Sasa nilitegemea Mheshimiwa Waziri alipoingia madarakani, kitu cha kwanza ilikuwa ni kufufua vile viwanda vya Tanga. Kufufua viwanda vilikuwa zaidi ya 1000. Kwa hiyo tulitegemea kuna mikakati madhubuti ya kufufua vile viwanda. Kulikuwa na viwanda vingi tu vya chuma, vya sabuni, vya mbolea na vitu vingi tu. Sasa mpaka sasa hivi sijaona juhudi zote zile za kufufua vile viwanda. Lakini namshukuru kwa kutuletea kiwanda kikubwa sana ambacho kitaweza kutoa tani milioni 7 kwa mwaka, kiwanda cha Hegai, na ambayo nimeambiwa kufuatana na taarifa yake kwamba wawekezaji wenyewe wako hapa bungeni. Nawashukuru sana na nawahakikishia kwamba wawekezaji hao waje Tanga na hawatapata matatizo yoyote, na najua kabisa mkuu wetu wa mkoa wa Tanga yuko China kwa ajili ya kufacilitate kiwanda hicho kiweze kuja Tanga. Karibuni sana Tanga. Mheshimiwa Naibu Spika, Muheza sasa hivi sisi tumekwisha jitayarisha. Tuna ardhi kubwa sana. Tuna ardhi ambayo sasa hivi tunasubiri tuletee viwanda. Tunafanya juhudi kubwa sana za kutafuta viwanda vya matunda. Juhudi kubwa sana za kutafuta wawekezaji wa kuweka viwanda vya mihogo. Juhudi kubwa sana za kutafuta viwanda vya kuweka wawekezaji wa mipira na matunda na hizi pilipili manga pamoja na karafuu. Sasa ardhi tunayo, na nilikwisha mwambia Mheshimiwa Waziri, na tujitahidi kwa uwezo tuweze kupata wawekezaji kuweza kusaidia kuweza kupata hivi viwanda hasa vya matunda pamoja na mihogo. Juhudi bado zinaendelea na mazungumzo bado yanaendelea na inshallah pengine tunaweza kufanikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, pamefunguliwa viwanda vingi hapa karibuni, viwanda vya matunda. Lakini ningependa kukushauri kwamba wawekezaji wanapokuja usiwaelekeze kwenye sehemu moja tu. Jaribu kuwaelekeza kwenye sehemu zile ambazo zao linatoka. Zao la matunda ndio linatoka Tanga, linatoka Muheza. Kwa hiyo ningeshukuru sana, leta wawekezaji au wa mihogo Muheza. Tunayo ardhi kubwa sana ambayo ya kianda na kulima. Mheshimiwa Naibu Spika, TIC au EPZA, vituo hivi ni muhimu sana kwenye nchi yoyote ile. Vituo vya TIC, EPZA, panapotokea ukorofi, ucheleweshaji wote kwenye vituo hivyo, hivi vituo ndio vinapokea wawekezaji. Wawekezaji hapa ndio wanaweza kutoroka, kuondoka. Sasa niliwahi kuzungumza mwaka jana hapa kwamba kituo cha TIC ni lazima pawe na land bank. Mwekezaji anapokuja hataki usumbufu. Yeye anataka kuambiwa maeneo ni haya, ni haya, ni haya, wekeza hapo. Sasa utaratibu wa kusema watu binafsi ndio wawekeze pale, una land yako unakwenda kuinstall pale, kuingiza kwenye TIC, inaleta usumbufu.
Ni lazima serikali sasa hivi, Wizara ya Ardhi itoe ardhi TIC. Ni lazima itoe ardhi EPZA. Mwekezaji akija aende moja kwa moja. Sasa hivi mara ya mwisho mimi kwenda TIC baada ya kupeleka wawekezaji pale, kulikuwa na vibali zaidi ya 10, 15 sijui. Sasa sijui sasa hivi hivyo vibali vimepunguzwa kwa kiasi gani. Lakini unaposema one stop center, lazima iwe one stop center kweli kweli. Nenda Mauritius Enterprise. Mauritius Enterprise wana time framing. Mwekezaji anakwenda pale, ilikuwa 24 hours, wamepunguza mpaka 6 hours, kwamba kila kitu, resident permit, working permit, viwanda, sijui maleseni yote yote yanafanyika katika siku moja. Sasa mwekezaji wanataka kitu na ndio maana kwenye ripoti za Transparency International dhidi ya good governance na corruption, Mauritius na Botswana wamekuwa wameongoza kwa miaka mingi, na ni kwa sababu ya TIC yao, Mauritius Enterprise. Ukienda Botswana TIC yao, hakuna usumbufu, watu wanapata vibali mara moja. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hiyo nategemea kwamba ningeshauri kwamba angalia, Mheshimiwa Waziri, vibali gani pale vinaleta usumbufu, toa vile vibali, weka vibali vichache ambavyo vitamfanya na mwekezaji hapendi usumbufu, atoke hapa aende sijui biashara, atoke hapo aende sijui immigration, atoke hapo aende wapi. Anataka kila kitu akikute pale pale, na hapo ndo tutaweza kupata wawekezaji. Sasa hivi kuna taarifa wawekezaji wanaondoka, ni kweli? Ningependa hiyo taarifa labda uje uclarify wakati utakapokuja ku wind up kama kweli wawekezaji wetu wanaondoka, shauri ya hivi usumbufu ambao unnecessary ambao upo sehemu mbalimbali. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka jana nilikuomba Mheshimiwa Waziri kwamba kiwanda cha Kamba Tanga kina mashine nzuri na kinatoa mali ambazo zinanunuliwa hata nchi jirani, na nikaomba kwamba serikali sasa hivi basi iwape zabuni wale kiwanda cha Kamba, wanatengeneza mazulia mazuri sana, ili mazulia yote ambayo yanatengenezwa na serikali basi wapewe zabuni Tanga ili waweze kuzalisha na kuweza kuinua kile kiwanda. Sasa hivi kinatoa vizuri na kinataka kutengeneza mashine, kuleta mashine nyingine ambazo ni nzuri. Na mwisho, Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kushauri tu kwamba ili kuleta wawekezaji, najua kwamba mnatumia mabalozi nje, lakini ni vizuri mkaweka matrade attaché kwenye sehemu zile chache ambazo mnaona kwamba kuna wawekezaji wengi ambao wanakuja. Peleka wawekezaji matrade attaché, watakaa kwenye ofisi za ubalozi na watakuwa specifically kazi yao iwe ni hiyo, na muwape assignment kubwa, tutakuwa tupate hasara, lakini na hakika kabisa kwamba kuwepo kwa matrade attaché kwenye balozi zetu kutasaidia sana badala ya kuachia hiyo jukumu mabalozi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuunga hoja na nakushukuru sana kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.